Mpendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 3, somo lisemalo Joho la Kifalme. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba ishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri, ing'arayo, safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Ufunuo 19 mstari wa 8. Mfano wa vazi la harusi, Mathayo 22 mstari wa kwanza hadi 14, unafungua mbele yetu somo lenye umuhimu wa juu kabisa. Kwa vazi la harusi katika mfano huu inawakilisha tabia safi isiyo na doa ambayo wafuasi wa kweli wa Kristo watakuwa nayo. Kitani nzuri, maandiko yanasema, ni matendo ya haki ya watakatifu. Ni haki ya Kristo, tabia yake mwenyewe isiyo na doa na dosari, ambayo kwa kupitia imani inatolewa kwa wote wanaompokea yeye kama Mwokozi wao binafsi. Joho jeupe la kutokuwa na hatia lilivaliwa na wazazi wetu wa kwanza walipowekwa na Mungu katika Edeni takatifu. Waliishi katika ukubalifu kamili na mapenzi ya Mungu. Nuru nzuri laini, nuru ya Mungu, iliwafunika joho hili takatifu. Lakini dhambi ilipoingia, waliuvunja muunganiko wao na Mungu na nuru ile iliyokuwa imewazunguka ikaondoka. Wakiwa uchi na wenye aibu, badala ya mavazi ya mbinguni, walijaribu kutengeneza kwa kushona majani ya mtini kuwa nguo ya kuwafunika. Hatuwezi kujipatia vazi la haki sisi wenyewe, kwa kuwa nabii anasema, matendo yetu yote ya haki ni kama nguo iliyotiwa unajisi. Isaya 64 mstari wa 6. Hakuna chochote ndani yetu ambacho kwa hicho tunaweza kuivalisha roho ili uchi wake usidhihirike. Tunapaswa kupokea joho la haki lililofumwa katika karakana ya mbinguni, yaani joho lile lisilo na doa ambalo ni la haki ya Kristo. Mungu amefanya maandalizi ya kutosha ili tuweze kusimama tukiwa wakamilifu katika neema yake, bila kupungukiwa kitu chochote, tukingojea kuonekana kwa Bwana wetu. Je, uko tayari? Je, umelivaa vazi la harusi? Vazi hilo kamwe halitafunika udanganyifu, uchafu, ufisadi au unafiki. Jicho la Mungu liko juu yako. Ni mtambuzi wa mawazo na makusudi ya moyo. Tunaweza kuficha dhambi zetu kutoka kwa macho ya wanadamu, lakini hatuwezi kumficha chochote muumbaji wetu. Hebu vijana na watoto wadogo wafundishwe kujichagulia wenyewe joho hilo la kifalme lililoshonwa katika karakana ya mbinguni.
Ile kitani safi nyeupe ambayo watakatifu wote wa duniani wataivaa. Joho hili, tabia ile safi ya Kristo mwenyewe isiyo na doa, hutolewa bure kwa kila mwanadamu, lakini wote watakalolipokea watalipokea na kulivaa hapa. Na huu ndiyo mwisho wa somo lisemalo Joho la Kifalme. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa umetuandalia vazi zuri la haki yako ambao tunalianza kulivaa hapa duniani. Tunaomba sisi tuwe miongoni mwa watu ambao watakaovaa vazi hili la haki. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.